Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo nataka tuzungumzie swala la ujenzi katika taifa la Kenya ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa na ahadi. Hivi juzi amekuwa pale Northeastern na akaweza kuahidi barabara ambazo zitatengenezwa na hadi wimbo ukatengenezwa kuhusiana na ile project ya uzinduzi ama ujenzi wa barabara pale maeneo ya Northeastern, na akasisitiza ya kwamba kuna watu wanachukulia mambo ya life and death kana kwamba ni mzaha, lakini akahakikisha kwamba hiyo barabara ambayo aliitaja ni kubwa sana kutokea Elwak kwenda Wajir kwenda na hali kadhalika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nataka nikuwekee video hiyo, lakini kabla sijakuwekea, baada ya rais kutoka hapo ameondoka na kufika pale Western Kenya, pale ambapo amekuwa kwenye mazishi ya Injendi, na akaweza kusema Injendi aliomba barabara ya Kakamega itengenezwe, na tena rais akaweza kuahidi barabara ya kwamba anaendelea kuhakikisha kwamba anajenga mabarabara. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nataka utazame hiyo, lakini kabla sijakuwekea hiyo video, mi hukukumbusha jinsi ambavyo unaweza kutupiga support ni kuchukua simu yako, una dial *802#, *802#, account unaweka 845124, *802#, account unaweka 845124, na mambo yanakuwa kwa safi kabisa. Una subscribe, una comment, una share, alafu mambo yanakuwa kwa safi. Hebu msikize Mheshimiwa Rais akiahidi barabara katika taifa la Kenya, alafu komenti pale. Je, kwa barabara zote ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi, unafikiria ni ahadi tu ama kuna barabara ambayo una ushahidi ya kwamba amekuwa akitimiza? Ya mwisho ikiwa ni hii ya Kakamega ambayo amesema atahakikisha kwamba imejengwa na si mzaha, kwa sababu rafiki yake ameweza kumwomba. Kitu cha pili ambacho mpenzi mtazamaji tunafaa tugundue ama tuzungumze ni ya kwamba je, ujenzi wa miradi ama miradi ya serikali inafaa kufanyika kwa sababu ya watu ambao serikali, kwa sababu kuna video tulikuwekea pale ya huyu ambaye alikuwa kiongozi pale magharibi anajiita, nitakumbuka jina lake, alafu mpenzi mtazamaji nitakukumbusha, ambaye alikuwa na waomba wa Kenya ama wakazi wa Western kuhakikisha kwamba hawaondoki ndani ya serikali kwa sababu uwepo wao ndani ya serikali umesaidia maendeleo. Na swali linakuwa ni je, mpenzi mtazamaji, maendeleo yanafaa kufanyika taifa nzima bila kuzingatia yule ambaye ako eneo hilo ako ndani ya serikali ama hayuko ndani ya serikali? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, pia utakumbuka wakati Raila Odinga alijiunga na serikali, maendeleo yalipelekwa pale Nyanza. Na swali linakuwa je, yule ambaye ako na uhuru wake wa kisiasa, yule ambaye mpenzi mtazamaji ana opinion tofauti ya kisiasa pengine na serikali, je, anafaa kukandamizwa? Na mpenzi mtazamaji, hivi juzi kumekuwa na Boni Khalwale pale bungeni na akasema wale wakazi wa mlimani hawafai kufinyiliwa kwa sababu wako nje ya serikali, kwa sababu Rigathi Gachagua anasema baada ya mimi kuondoka kumekuwa na mfululizo wa mambo ambayo inaonekana kufinyilia wale viongozi wa pale mlimani. Mpenzi mtazamaji, je, maendeleo yanafaa kufanyika kwa sababu mtu ako ndani ya serikali ama yeye ni Mkenya? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Kindly comment, share, subscribe, alafu tupige support kwa kudial *802#, account 845124, alafu mambo yanakuwa kwa safi. Hebu sikiza promise za rais kwa wale ambao wanamuunga mkono, marafiki zake, alafu useme maendeleo yanafaa kupelekwa maeneo ambayo ni ya marafiki ama Wakenya kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, tazama hiyo video.
Barabara ya kutoka Malava iende Samisi iungane na Vakholo. Ya pili, Malulu aliniambia vile vile ya kwamba usiponitengenezea barabara upande ule mwingine, siasa yangu itaharibika. Na akanirai, akaniambia pia ili ikamilike, tutengeneze barabara ya kutoka Malava iende Samisi iungane na Vakholo. Si ni kweli? Na hiyo barabara tayari, sikizeni watu wa Malava, tayari tumetangaza kandarasi, tunafunga hiyo kandarasi mwezi huu, na mwezi wa April hiyo barabara tunaanza kujenga kutoka pale Malava kwenda, tunaelewana? Kutoka
a major road artery That will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, you know, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine.